Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mke wa Askofu Gwajima ni majonzi matupu. Hii video automatically inaleta simanzi na inaweza ikapelekea mpaka ndoa kuvunjika, I mean familia kusambaratika kwa kile ambacho kinajitokeza. Mimi naitwa HB Has Billion, in tag HAS then BILLION Has a Billion, na kazi yangu ni moja, always nakwambia ni kukusogezea kila update ambayo inakuwa inajitokeza Tanzania na nje pia ya mipaka ya Tanzania. Kazi yako iwe moja, kuhakikisha kwamba una tune in ndani ya HBTV is 24/7, masaa 24 na siku zote 7 za wiki. Twende kwenye story kamili, na kama bado hujasubscribe, make sure umebonyeza button ambayo imeandikwa subscribe, na ukishafanya hivyo kinakuja pia alama kikengele, kikliki just once, mara moja tu, then HB Has Billion. Naomba nikusogezea story kamili like this way.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Ebwana, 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 ile skendo ambayo ina trend zaidi kwenye mitandao ya kijamii inaleta shigida. Watu wanatamani kufahamu vipi familia ya Gwajima inachukuliaje the situation. That is something about kila mmoja anatamani kufahamu. But Has Billion, nimejaribu kupitia kwenye mitandao mingi zaidi ya kijamii, nikajaribu kuangalia pia social media ambazo wamekuwa wakizitumia Gwajima, familia nzima pia pamoja na watu wengine wa karibu zaidi na Gwajima. By the way, hakuna ambaye ameandika kitu chochote kile mara baada ya hili swala kujitokeza. Ni kimya, ni giza, hakuna chochote kinachoendelea. Natamani kuona Gwajima akipost chochote kitu basi then nikusogezee kama ilivyo. Natamani kuona pia chochote kitu kikiongelewa na familia, tuone nini ambacho kinaendelea. Ama la hasha, stay tuned hapa kwa sababu taarifa kamili itakuja mara baada ya Gwajima kuripoti kituo cha polisi, na pale tutapata maelezo kamili ni nani, kwa nini, ana malengo gani na kuharibu huduma ya mchungaji Gwajima. Nani aliyeisambaza hii video? Is that girl ama ni Gwajima mwenyewe? Nobody know about this one. Lakini kikubwa zaidi ambacho nahitaji ni kuinform zaidi ni kuhusiana na namna ambavyo Gwajima amekuwa akifanya mambo yake, namna ambavyo amekuwa akiendesha huduma zake kwa kiasi fulani hivi, kwa pale ambapo tunafahamu ili ujue kwamba kwa nini pia hii issue imejitokeza. The story kamili is beginning like this way. Gwajima amejizorea heshima nzito sana kutokana na huduma ambayo amekuwa akiitoa kanisani kwake. Gwajima anapatikana maeneo ambayo ni karibu na Ubungo Mataa, nazungumzia Ubungo Center, ukiwa unatokea katika barabara ya Morogoro Road kutokea maeneo ya Mbezi ama ukiwa unatokea Morogoro, kanisa lake linapatikana upande wa kulia mwa barabara ukiwa unakaribia katika kituo ambacho kiko karibu na Ubungo Maji. Ni kanisa ambalo ni kubwa kwa kiasi chake, ni kanisa ambalo linabeba waumini wengi zaidi, lakini pia ni kanisa ambalo limekuwa likijizorea umaarufu kutokana na kutoa huduma ambayo inaonekana kuwa msaada zaidi kwa watu ambao ni waumini wa Gwajima. Gwajima mara nyingi kanisa lake linafahamika kama kanisa la Ufufuo na Uzima, na limekuwa ni kanisa ambalo linatengeneza sana misingi mizuri kiimani na limekuwa likisaidia watu walio wengi, especially wagonjwa kwenye kipindi cha maombezi, wale wenye shida pia kwenye kipindi cha kusaidiana na watu wengine wote ambao wanakuwa wanaenda kwa ajili ya kuitafuta amani pamoja na kibali mbele za Mungu. Imekuwa ni kipindi kirefu sasa tokea kipindi ambacho Gwajima amekuwa akifanya mikutano yake ndani na nje ya mipaka ya Tanzania, lakini especially ndani na nje ya jiji la Dar es Salaam. Gwajima amekuwa akionekana kwenye mikoa iliyo mingi zaidi ambayo karibia kila mkoa anaoenda huacha historia. Kuna mikoa ambayo huwa Tembelea moja kati ya vitu vidogo na vichache anavyovimiliki, helikopta, ambayo mara nyingi sio rahisi na sio kawaida kwa mtu wa kawaida kuweza kumiliki vyombo kama hivyo. Labda nikugusie tu vifuatavyo, ni moja kati ya vitu vichache sana vinavyomilikiwa na Askofu Gwajima. Askofu Gwajima chini ya usimamizi wa kanisa ambalo analiongoza, kanisa la Ufufuo na Uzima, anamiliki helikopta ambayo imekuwa ikimsaidia kwenye mikutano ya kila anapoenda, na imekuwa ni moja kati ya vitu ambavyo vimegeuka msaada mkubwa zaidi, kwa sababu hurahisisha kazi na humfanya aweze kukamilisha kila lengo ambalo anakuwa amelipanga kwa wakati. Askofu Gwajima vile vile amekuwa mara nyingi akionekana na gari ya kifahari, yani gari moja ni gari yenye uwezo wa kununua mpaka magari zaidi ya 10 ya kawaida. Ni gari aina ya Hummer, gari yenye asili ya magari ya vita nchini Marekani, lakini pia gari ambalo lina uwezo mkubwa zaidi wa kuzoea shida yoyote ile ambayo gari za kawaida haziwezi kuzoea. Ni gari fulani hivi ambayo kuiendesha tu inahitaji msingi ambao sio wa kitoto. Ni gari ambayo gharama yake ya mafuta ambapo inakuwa inatumia kwa umbali wa kilomita 1 huenda ikakusogeza na kagari kako ka Vitz umbali wa kilomita 10 mpaka 20 kwa mjibu wa takwimu za watu wa kawaida ambao wanatumia. Lakini pia Gwajima ni moja kati ya watu ambao ni msimamizi na mchungaji ama askofu wa kanisa ama makanisa yote ya Ufufuo na Uzima nchini Tanzania. Gwajima amesimamia makanisa zaidi ya makanisa 10 kwa jiji tu la Dar es Salaam. Amesimamia makanisa mengi zaidi nje ya jiji la Dar es Salaam. Gwajima ni moja kati ya watu ambao wamekuwa na mwamko mkubwa zaidi. Hivi karibuni aliingia kwenye bifu na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, namzungumzia Mheshimiwa Paul Makonda. Lakini pia bifu liliisha, kwani tuliweza kuona wakijumuika pamoja kwenye msiba wa Reginald Mengi, lakini pia tumeona wakijumuika pamoja kwenye baadhi ya vitu ambavyo vimekuwa vikijitokeza. Kwa mfano kwenye msiba wa Bosi Ruge, mmoja kati ya wamiliki wa CMG Group, nazungumzia Clouds Media Group, chini ya usimamizi wa ma CEO wengine kama Joseph Kusaga. Lakini pia Gwajima amekuwa ni moja kati ya watu ambao wamekuwa wakiinspire vijana wadogo kama mimi HAS_BILLION, ila sio kwa kitendo hicho, no. Sio kwa kitendo hicho. Amekuwa akituinspire kufanya kazi kwa bidii, tukiamini kwamba huenda one day tukafikia ndoto pia as well as kama wengine ambavyo wamezifikia. Mafunzo yake ya ujasiriamali yamekuwa akitutoa sehemu moja kwenda nyingine. Mafunzo yake ya kujiamini yamekuwa ni nguzo kwenye maisha yetu kila inapoitwa leo. Gwajima ameendelea kuwa mwalimu mzuri kwenye maisha ya watu walio wengi sana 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 sana. Lakini wanasema kwamba baya moja huchafua mazuri 100 ambayo umeshawahi kuyatenda kwenye maisha yako. And this is what we can say. Baya lake hili moja la video kuvuja linaharibu sifa nzima ya kanisa ambayo anayo. Labda hatujui what will be going on. That is Gwajima. Familia nzima sasa hivi kimya kimetanda, giza limevamia mitandaoni ndo kabisa. We are just waiting one word from them. Au sio? Bida HAS_BILLION, that's my name. Nitage hivyo HAS then BILLION HAS_BILLION. Kazi yangu ni moja, kukusogezea kila update mara punde ninapokuwa nimeipata, na kazi yako iwe moja tu, hakikisha kwamba una tune in hapa ndani ya HBTV is 24/7. Yani kazi yangu mimi ni habari na kusogezea kila kinachojitokeza Tanzania na nje pia mipaka ya Tanzania. You just stay tuned. Hivyo I'm out.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.